Shaka basi mtazamaji, tangu kuanzishwa kwa maandamano ya Azimio tarehe 20 Machi mwaka huu, waandishi wa habari wamelengwa kwa kutendewa vitendo vya uhuni na uhalifu.
Mtazamaji, ni kwamba kwa mujibu wa baraza la vyombo vya habari humu nchini, wanahabari 25 wameshambuliwa, kunyanyaswa na hata kukamatwa na polisi wakati wa maandamano, na serikali imekaa kimya kuhusu suala hilo.
Hakuna taarifa ambayo imetolewa na viongozi kulaani vitendo hivyo.
Mtazamaji, mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana taarifa hiyo kwa kina.
Vita dhidi ya wanahabari vilianza tarehe 7 Machi mwaka huu wakati kiongozi wa wengi katika seneti Aaron Cheruiyot alituma ujumbe kwenye mtandao wa Twitter akivitaja vyombo vya habari kuwa ni kundi linalohitaji kupondwa kwa ajili ya manufaa ya umma. Na kana kwamba hilo si lolote, viongozi kadhaa wa Kenya Kwanza kama kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah wameonekana kushutumu na kushambulia vyombo vya habari hadharani. Maandamano matatu ya kwanza ya Azimio yamekuwa ya fujo kwa waandishi wa habari. Siku ya Jumatatu, waandishi wa habari waliokuwa wakifuatilia maandamano hayo walijipata kuwa sehemu ya habari hiyo baada ya kushambuliwa na wahuni na polisi katika maeneo tofauti. Baadhi ya maeneo ambayo mashambulizi yaliripotiwa ni Kawangware, Mathare, katikati mwa jiji la Nairobi na shamba la rais wa zamani Uhuru Kenyatta la Northlands ambalo lilivamiwa na wahuni. Wanahabari zaidi walishambuliwa siku ya Alhamisi. Ilikuwa ni siku nyingine mbaya baada ya afisa wa polisi kurusha kitoza machozi usoni mwa mpiga picha wa NTV Eric Sinta na kumjeruhi vibaya. Mwandishi wa habari wa Standard Timo Nabuna pia alijeruhiwa kichwani wakati wa shambulio hilo.
Ikaingia kama haijalipuka, so ni have to because ilianza kuchoma. Hata mimi nilichoma, ukiangalia hapa bado imechoma hapa hivi side, imechomeka hapo. So nikaitoa before ichungwe, nikaitupa nje. Hiyo kitu nikitoa hiyo nyingine, nikasikia mimi nimekuja pa, ikanigonga. Sasa ndio maana imepiga hii impact.
Kwa mujibu wa baraza la vyombo vya habari humu nchini, jumla ya waandishi 25 wameshambuliwa na kukamatwa na polisi walipokuwa wakiripoti maandamano. Rais William Ruto hii leo amelaani maandamano ya Azimio, lakini alisalia kimya kuhusu suala la shambulio la wanahabari. Balozi wa Marekani Meg Whitman kupitia ujumbe wa Twitter amesema kuwa Marekani ina wasiwasi mkubwa na ripoti za mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari wakati wa maandamano dhidi ya serikali, akibainisha kuwa kulinda uhuru na usalama wa vyombo vya habari ni msingi wa demokrasia. Margaret Kimathi, NTV.